Unavyonihoji mimi kuwa makini. Sasa usiniulize maswali ambayo yana maana. Umeelewa? Yaani Harmonize tembelea upepo wa Kajala hivi nakuja akilini. Muda wake Kajala umeshaisha. Povu juu linamtoka. Povu la nini? Kajala hapa hapa maana yake ameonyesha shobo kwa mara ya tatu tena. Kwetu sisi hatuna shobo na afanye mambo yake. Na afanye mambo yake.
Yao, naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.
E bana, jambo ambalo limeshangaza mashabiki na wadau mbalimbali wa mwanamuziki Harmonize ni pale ambapo mwanamama Kajala ameshindwa kujizuia, ameamua kuzungumza yake ya moyoni baada ya Harmonize kumuweka mwanadada ambaye amefanana na Kajala kwenye ile video yake ya Single Again. Bila shaka wengi mmeona video vixen ama mwanadada ambaye amekaa mle ndani ni mwanadada ambaye kama pacha yake Kajala. Sasa Kajala ameamua kuzungumza yake ya moyoni, anasema kwamba hapa duniani kuna watu wanapenda kujitekenya alafu wanacheka wenyewe, sasa ndio nini? Nikaona nimtafute meneja Dingano Akonde, anazungumziaje baada ya mwanamama Kajala kuzungumza ama kuandika ujumbe huo na kuweka kwenye Insta story yake kwenye Instagram. Sasa meneja Dingano anazungumziaje kauli hii? Bwana meneja, uhali gani?
Eh bana, good.
Kama kawaida.
Show show mwanangu.
Sawa. Tumeona mwanamama Kajala ameshindwa kujizuia kwa kile kitu ambacho Harmonize amekifanya kumweka mwanadada ambaye amefanana na Kajala kwenye video yake ya Single Again. Kajala ameshindwa kujizuia. Meneja Dingano, na lipi la kuzungumza?
Yeye ndo anajitekenya sasa. Haitakiwa akae kimya kama kweli mwanamke sahihi.
Sasa Harmonize amejitekenya mwenyewe.
Sisi tunachokijua yeye muda wake umeisha.
Hiki ni kwamba Harmonize amejitekenya mwenyewe na amecheka mwenyewe.
Yeye ndo anajitekenya, haitakiwa akae kimya.
Sasa akae kimya kivipi?
Asaki tuzungumze vitu vingi, tunamheshimu kama shemeji. Kama ingekuwa mimi ndo mshauri wa Kajala ningemwambia kaa kimya.
Yaani Kajala angenyamaza tu.
Angekaa kimya. Kama alivyokaa kimya toka mwanzo. Anaongea vijembe tu, vijembe tu, vijembe tu. Kama ingekuwa mimi ndo mshauri wake ningemwambia Kajala, acha.
Usizungumze chochote.
Utaipiga teke hii nyimbo iende mbele zaidi.
Kwa maana yake kwamba hapa Kajala hana washauri.
Kajala washauri hana. Kama angekuwa nao asingemwambia azungumze kuhusu nyimbo ya Harmonize na asingemzungumzia Hamo. Kajala kitendo cha kumgusa Hamo amempa pointi 3 kwenye hii video na hii ngoma atazidi kuisogeza mbele zaidi, kwa sababu sio yeye tu, ana mafansi wake, si ndio hao wanaongea, wanampa pongezi. Kajala na watu wake, Kajala na watu zaidi ya milioni 4, milioni 3. Umesoma? Kwa hiyo akiongea watu wake lazima wamsupport. Kwa hiyo hawa wote milioni 3 hao wameenda kwa Harmonize, yeye hajui. Sijui umeelewa? Yeye ni milioni 3 hizi, ndio pointi 3 hizi amempa Harmonize. Haitakiwa akae kimya kwa sababu ukijijua una wafuasi wengi nyuma yako, kitendo cha kumdisi mtu umeshampa pointi 3.
Umempa ushindi.
Yes. Kama unamuongelea kwa mazuri huwezi kumpa pointi 3. Lakini kama unamuongelea kwa kumbaka maneno unampa pointi 3 Harmonize. Kwa hiyo Kajala washauri wake pua haoni Dingano. Wangemwambia shoga kaa kimya. Lamata shoga yake yule angemwambia shoga kaa kimya. Muda wetu umeshaisha na Harmonize, sasa hivi tufanye mambo yetu. Kwa hiyo na wewe play mambo yako. Ukisema turudi nyuma kwa Harmonize, tuangalie anachokifanya Harmonize, tuangalie anachopost Harmonize, tuangalie video za Harmonize, tuangalie anachokifanya Harmonize, tumwangalie ex wa Harmonize, tunampa pointi 3 Harmonize. Nadhani Lamata angemshauri vizuri rafiki yake.
Nadhani yule ni mwigizaji mwenzake ama bosi wake.
Mimi nadhani ni mshauri wake, amempita kwenye kila kitu. Lamata ni mtu ambaye kidogo understand, anajielewa.
Kwa hiyo Lamata inabidi akae na Kajala wa mshauri.
Yeah, Lamata anatakiwa mshauri Kajala kwamba shoga, muda wako umeisha. Sawa? Kuwa busy na movie zako, kuwa busy na matangazo yako, kuwa busy na industry zako ulizopata. Haina haja tena ya kurudi nyuma ukarudisha kichwa hivi unamwangalia Harmonize ulikomwacha. No.
Kwa hiyo awe busy na movie zake.
Awe busy na mambo yake. Kitendo cha kuja juu na Harmonize tena kama hivi inaonekana kabisa na shobo na nani? Yaani hapa inaonekana kabisa Kajala na shobo na nani? Au bado anampenda nani? Au maana yake nini hapo?
Hizi ni shobo shobo hizi.
Kama ingekuwa Mwambino angemjibu kwenye ushamba ingeonekana Mwambino anamuona wivu nani? Kajala hapa hapa maana yake ameonyesha shobo kwa mara ya tatu tena. Kajala tumeshamaliza naye, biashara yake imeisha. Sawa, wanakuja wengine wakiwa wamefanana naye, hawajafanana naye, sasa tutaki kujua. Tunachokijua sisi tuipeleke kazi sehemu kama mafans wanavyotaka.
Kuna maana yake kwamba Harmonize ngoma isingeenda bila kumtumia pacha wake Kajala.
Ngoma imeenda audio na ndio tunazungumza kila siku, naona nyuza ngoma imevunja rekodi. Sasa unaniambiaje ngoma haijaenda?
Maana yake Harmonize ameamua kumtumia pacha wake Kajala kama kusukuma ngoma.
Audio ilivyoenda Kajala yupo? Kajala tunaye? Single again. Maana single again unaelewa? Maana yake hatuko naye na tulikuwa na nani? Na huyo nani?
Kajala, si ndio? Sasa hivi sasa tuko na Kajala.
Kajala amelipua bomu.
Hapa hajalipua don, ni bomu. Unafikiri Harmonize angeimba single again bila yeye kumtenda? Babu.
Kwa hiyo hii ngoma ni special kwa Kajala.
Sasa unafikiri ngoma special kwa nani? Wewe unajua leo? Ngoma special kwa Kajala, ngoma special kwa wote ambao wako single. Hiyo inaeleweka.
Kwa hiyo kumbe Harmonize bado anajitekenya mwenyewe.
Mimi sijakuelewa unamaanisha nini muda wote unajitekenya.
Simesema ngoma ni ya Kajala hii.
Labda wewe na Kajala ndo mnajitekenya kwa sababu ndo mmekuja juu afu mmepanic mnakuja kuuliza kwa nini mmemweka pacha wa Kajala. Kuna pacha wa Kajala mle ndani? Kajala pacha yake yule, wanajuana yule. Muda wake Kajala umeshaisha. Huu ni muda wa watu watulivu, wenye hutu na utulivu. Sasa natakiwa atulie. Mvua inanyesha, baridi kali, kaamshwa na shuka jeupe.
Ati?
Alipo na kichupa, au sio bana? Anatakiwa atulie. Mbona bado sindano itamwingia?
Kwa hiyo ngoma imemwamsha Kajala huko aliko.
Alilala huyo. Wewe ulimuona Kajala hapa katikati?
Amka.
Ulimuona Kajala hapa katikati? Kajala endi mjini bila Harmonize. Na Kajala naye alikuwa anamfahamu. Sasa alishapotea kwenye game. Baada ya Harmonize kuwa naye mara ya kwanza, viewers wakawepo na followers akabaki. Akapigwa chini watu wakashuka. Amekuja tena kwa mikononi mwa Harmonize, followers na viewers wakapanda. Maisha mazuri. Alipopigwa chini sana vaa mitumba sasa hivi. Asa mwenzake kichupa tu kamweka mablichi yuko juu, povu juu linamtoka. Povu la nini? Atulie, dawa imuingie. Na hivi hebu nikuulize, ni msichana gani ambaye hana ndoto na Harmonize kutoa naye video? Labda nikuulize wewe.
Msichana gani?
Ambaye hana ndoto za kukaa na Harmonize hata kukaa sehemu moja akapiga naye picha. Kwa hiyo nafikiri amemaliza yeye peke yake.
Kwa hiyo Kajala anaumia sana.
Sio anaumia, mapigo ya moyo yanaenda kasi. Wewe unafikiri maisha ambayo alikuwa anakula Kajala na mwanawe pale Konde Gang, maisha atayapata wapi? Muone gani ambaye anaweza akajilipua kama Harmonize? Nikuulize wewe.
Kwenye ile ngoma ya Ushamba Harmonize alimtumia Pacha Mondi, lakini pia kwenye hii ngoma ya Single Again Harmonize ameamua kumtumia pacha wa Kajala. Huoni kwamba Harmonize ni mtu wa kutembelea upepo? Yaani Harmonize amekuwa ni mwanamuziki ambaye anatembelea upepo yani. Bila upepo Harmonize huenda asisogee.
Unavyonioji mimi kuwa makini. Kwa hiyo Kajala, yani Harmonize atembelee upepo wa Kajala. Inakuja akilini. Wewe unavyonioji inakuja akilini kweli kwamba eti Harmonize ndo atembelee upepo wa Kajala?
Kwa hiyo Harmonize atembelee upepo wa Kajala.
Uliza wewe. Kajala ulikuwa unamjua miaka ya nyuma? Sasa alishapotea kama Heshimama. Aliyemleta mjini nani? Si Harmonize? Heshimama aliyemleta mjini nani? Si Harmonize? Kajala aliyemleta mjini nani? Si Harmonize? Sasa usiniulize maswali ambayo yana maana. Umeelewa? Yaani Harmonize atembelee upepo wa Kajala hivi inakuja akilini? Nimekuambia hivi, Kajala muda wake umeisha. Time. You know what I'm saying, my friend? Umekata. Tuko single again. Na single again yeye ndio sababishi.
Chanzo.
Umeelewa? Alitegemea nini? Tumweke Wema mule, amevaa wigi hadi humu, si ndio? Kimwaga mboga tunamwaga ugali. Piga bakola, piga bakola. Kwa sababu yule sio Kajala na sio ndugu wa Kajala, sio shangazi yake, sio mpwawe, wala sio familia, wala sio binamu. Kusema yeye anaweza kumtouch. Kilichomtouch nini Kajala?
Issue ni hii bleach, yani hii bleach inaonekana kabisa huyu hapa ni.
Sophie hajaweka bleach. Zuena hajaweka bleach. Zuena Diamond hajaweka bleach. Sophie hajaweka bleach. Harmonize mwenyewe hajaweka bleach. Mondi mwenyewe hajaweka bleach. Alikiba mwenyewe hajaweka bleach. Why? Anatakiwa atulize mshono. Ndio kwanza picha linaanza. Wao wakae wale choroko kuna njugu. Sawa, hawaachie wenzao wale pizza kama kawaida yao. Sawa. Harmonize mtoto wa watu alijilipua kwa wao, aliwapa maisha yote. Kwani kabla ya chupa Harmonize na Kajala Solisha Kasa Blaze wanacheza game. Ndio maana nilikwambia mwanzo, nyimbo na video isikilize kwa mara tatu, iangalie kwa mara nne. Unaona mtu kaja povu. Kajiona yeye. Wewe ulikuwa hujamuona Kajala toka mwanzo unaniuliza mimi maswali. Umepigwa chini. Tumekupa na gari yako. Sasa shida yako nini? Tumechukua kongo la bleach la kikongo lingine, tumeliweka kwenye kichupa, limeendana na video. Kwa hiyo tukamchukua nani? Wolper. Au sio bwana? Ah, tungemchukua Wolper mngesema ameenda kumchukua ex wake, si ndio? Tungeenda kumchukua Woya tungesema ameenda kumchukua Woya. Tumemchukua mtu ambaye anaendana na yeye, ila sio pacha wake, sio shangazi yake, sio mjomba wake, sio dada yake, sio mama yake. Issue ni kwamba muda kwake yeye light off.
Kwa hiyo kumbe lengo lenu ilikuwa ni kumuumiza Kajala.
Hatuna haja kumuumiza Kajala. Kajala ndo katuumiza sisi, ndio maana tukamwacha. Tungekuwa na haja kumuumiza Kajala tusingemwacha. Yes, ndo katuumiza sisi. Ndio maana nimekuambia toka mwanzo. Kilichofanyika mle ndani ndicho ambacho vilifanyika kabla hawajaachana. Message. Tatizo ni kile kile. Kwa lazima tuchukue kitu kilichofanana kati ya nyimbo na ili kiende na uasilia. Hatuwezi kwenda na mbambamba sisi. Sisi tunaenda question. Kwetu sisi hatuna shobo na afanye mambo yake.
Yao, naitwa Kala Jeremiah na hii ni Tanzania.